Amen. Na ndiposa kwamba tunapatikana katika off guard, tunajilaumu, ningelitubu, ningebadilika, ningelikuwa labda hiyo Mungu haimuhusu. Amen. Mungu wetu ni Mungu anasema kwamba jitayarishe, haujui saa wala wakati, alikuandikia kila kitu. Amen. Kwa hivyo unafurahia kwa sababu kila mtu ako ready. Amen. Si kwamba uje ujipate eti niko off guard. Sasa kusema off guard, Thomas, utapatia wapi? Utampata mtumishi wapi? Eti nimepata off guard wapi? Amen. Lakini Mungu anasema jitayarishe wakati wowote, wanapofaa usipofaa. Kwa hivyo wakati wote wewe uko ready. Inampendeza Mungu mtu namna hiyo. Amen. Kwa hivyo nimefurahia sana kupata tena nafasi hii, kupewa nafasi ya kusimama mbele zenu na mtumishi wa Mungu Irene, ili niongee nao. Mimi naongea mambo, juzi niliongea kuhusu imani. Amen. Kaambia imani ndio chanzo cha kila jambo. Amen. Imani. Hata ukiona watu wako msituni kuna imani. Ukiona watu wako hapa kuna imani. Amen. Lakini imani yao yamaanisha nini? Ama walienda imani wakisema kwa magano gani? Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi magano yetu tumepewa tushikilie imani tukamtafute Bwana. Tusitegemee mwanadamu yote. Tusiende kwa njia yoyote ambayo isiyofaa. Maana Bwana yeye ni Mungu, anaanza kututetea. Amen. Halafu kuna wengine wanasema sisi tuko na Mungu wetu, tunamtegemea mwanadamu. Maana Mungu anasema heji jisaidie nami nitajisaidia. Ni wapi uliona? Amen. Imeandikwa kwa kitabu gani? Bwana Biblia inasema Mungu anasaidia yule aliacha kujisaidia. Yaani alisarenda akasema nimemwachia Mungu peke yake. Huyo ndo Mungu anaingilia kati. Ndio maana yake anasema mwanzo wako, mwisho wako, hapo ndo mwanzo wa Bwana ataanzia safari. Amen. Maana lazima ufanye ufike mahali umeke maamuzi kwamba hapa haiwezekani, namwachia Bwana. Amen. Ndio hapo Mungu anasema kumbe huyu mtu ameshajielewa, kumbe huyu mtu ameshajitambua, kumbe kuna mtu wa kuwashia. Ndio unaona wengi wakienda katika hali ya ugonjwa, anaweza fika mahali mpaka watu wakasema huyu tumwachie, huyu tumwachia. Lakini yeye akiangalia wanadamu anasema watu wananiacha, basi ndivyo anaenda. Lakini akisema ninaye Mungu anaishi, Mungu anashuka, maana tayari ameshamtambua.
Amen.
Kwa sababu imani yetu inayumbishwa na vitu vidogo. Imani yako inaweza kuyumbishwa na kitu kidogo na ukaangamia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena nikawa niko na dada mmoja akaniambia, nilikuwa nasikia mambo fulani nihubiri kule vibaya, nakaa niko mahali nahubiri. Nasema kuna watu walikuwa na maono mazuri. Maono mazuri kabisa, lakini hawako. Kuna watu walikuwa na talanta mzuri, lakini zimedidimia. Yaani watu wako radhi wamalize kilicho chema, wabaki na vitu visivyofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaangalia kweli, nikasema kweli hapa kuna jambo. Amen. Kwa hivyo mimi nataka kusoma kitabu cha Maamuzi. Uamuzi wako wa leo unaweza kufanya ukabadilika. Uamuzi wako wa leo unaweza kufanya ukaenda kaza kuona vitu ambavyo si vya kawaida. Amen. Kwa sababu mimi nina neema Mungu ambaye amenipitishia neema ya imani. Na hapa niko hapa ni ushuhuda tosha. Amen. Si kwamba mimi nimependwa, mimi ni mfungwa wa Kristo. Jana nilikuwa na wale tulikuwa tunafanya kazi hapa. Niliwafundisha mstari mmoja tu nikamwambia, mnajua hii si bure. Mmekuja kufanya kazi ya Mungu hapa. Si bure. Amen. Mungu anahesabu si bure. Lakini kuna hao wengine wanasema ukienda kufanya kazi mpaka ulipo, ukienda kufanya kazi mpaka, yani wako katika malipo. Ndio hiyo mtumishi alikuwa ananena ile neno hapa. Amen. Yaani watu watake, yani wanaanza. Lakini kwa Bwana tunaonekana kwamba sisi tunafanya kazi isiyofaa. Lakini mbele za Bwana
Pastor, Judges
tuko Waamuzi 6
6
kuanzia mstari wa 11. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna jambo ambalo tunaweza kuona kwamba tunafanya sio na faida, lakini kwetu linatufaidisha. Amen. Pasipo kujua, maana tunaye Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno la Bwana katika kitabu cha Waamuzi, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Gideon.
Amen.
Gideon alikuwa ni kijana tu, Yake alikuwa ni mtu akiwa na utajiri, mfalme mzima, tena alikuwa na maamuzi yake. Amen. Lakini Gideoni huyu kijana, kuna jambo ambalo linifurahisha. Maana anasemanga watu wanasema tuvunje madhabahu, lakini wanaelewanga madhabahu ni nini? Amen. Hey, vunja sawa, lakini unajua madhabahu ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Gideoni alikaa katika hali nyingi na kusoma neno la Bwana, lakini kuna mahali alifika mahali akaanza kujiuliza maswali. Sisi ni wabarikiwa. Amen. Anasema sisi ni wabarikiwa, lakini zile baraka hatuzioni. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile anasema sisi tukiokoka tumeambiwa kwamba tutabarikiwa, tutakuwa watu walio na amani na vyote. Amen. Lakini tunaangalia lakini hatuna. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kuuliza swali baada nyingine. Amen. Na ni vema kujiuliza mahali umezaliwa, mahali utokako, mahali umeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hapa tumekuja kutoka Taita, tumekuja Coast. Wa Coast kuna vile wako. Amen. Na wako na imani zao. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kaa hivi, mwingine anaenda kivyake, mwingine anakuambia hapa na watu kupeleka kwa babu. Yaani ako na majina wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mazingira yao aliyelelewa ni hayo. Amen. Kwa hivyo akiwa mdogo ilikuwa hivyo. Hata mimi si kwamba nililelewa mazingira mazuri. Hapana, nililelewa mazingira kama hayo. Nikikuwa nyanya zangu kiwaona babu yangu kulikuwa vile Wataita walikuwa wanafanya. Unajua kule Wataita walikuwa wanachinja mbuzi. Unajua mbuzi ikitolewa matumbo inasoma barua. Wengine hawajui hiyo. Amen. Lakini mbuzi inaongea, inaambia hebu tuambie boma ina shida gani? Amen. Mbuzi inapigwa ngumi, inaambia kuna wale wazee wa kuangalia matumbo. Unaweza kukuta ile mavi ya mbuzi yote imeenda mahali pamoja. Amen. Unaweza kukuta mahali pengine imekuwa maji. Yaani ni tumbo tu yani limejigawa na wanajua ni nini wanachokisema. Ukiona hapa anakuambia unaona hii. Hii ni pande ya Jova. Hamkulipa mahari. Ni mbuzi huyo. Amen. Anakaa hivi anasema hapa hamkulipa mahari. Watu wanaangalia anasema kweli. Unasikia ng'ombe anachukuliwa na anaenda. Maana wanahitaji uponyaji. Amen. Na wanafika pale na kweli mambo inakuwa sawa. Wengine unaenda unaona tena unaangalia tena unakuta anakuta damu zimekuwa spotted red red. Anasema hapana, unaona hapa kuna mtu ulikuja hapa. Huyu mtu hukuletwa lakini ulikuja na mtu wa kabla nyingine ukaja kaingiza kwa hapo. Hapa kuna mti. Nani alileta hii? Unaona? Kwa hivyo hekima yao waliishi nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakajaliwa kuishi miaka kulingana na vile walikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika generation hii ambayo tunasema kwamba tumesoma, tuna elimu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Hatui kule wale waliacha waliachia kina nani? Sisi tuko hapa tumesoma, tunapepetwa na miungu ambaye si ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndiposa Gideon alikuwa anasema ikiwa baba Mungu aliongea na baba zetu akasema nyinyi wabarikiwa, imekuwaje tunafika mahali sisi kizazi hichi tunateseka? Imekuwaje? Gideon alikuwa anateseka sana. Mstari wa 11 inasemaje? Wacha tusome hapo. Malaika wa Bwana akamwendea akaketi chini ya mwaloni alilokuwa katika Ofra, alikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa alipepeta ngano ndani ya Shilo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyu kijana baada ya baba zao kuasi, Mungu aliachilia mkono wao, aliachilia mashetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Wamedi walikuwa kama washetani. Unajua nyinyi mnasema mashetani wale ambao hawaonekani. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wameachilia watu wanakuja. Hata sasa hivi kuna watu wanapokonya watu mali zao pasipo kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wakati anapokuja wanakuja anachukua vile vitu vyote ambao amemiliki, kama ni ngano, kama ni mpunga, kama ni anachukua na anaenda nazo. Amen. Ilikuwa inauma huyu kijana sana.
Wanaanza kufanya, wako na bidii sana ya kulima, wako na bidii ya kufanya jambo, kila jambo, wako na bidii ya kufanya biashara, lakini wajapoangalia faida haionekani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hilo ndio jambo alikuwa analia nalo. Kwa nini mimi nikipanda mahindi, nikipanda nini, lakini nakuja na pokonywa? Inauma. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo akasema wacha niende nikaa kwa kona fulani nikapepete ngano yangu. Ni yake, lakini hana naye uhuru. Yaani wewe huko unaishi lakini huna uhuru naye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe ni mateka. Wewe unaweza pelekwa vile unatakana, vile unapelekwa, yaani vile kama vile gari la kanga parking. Unapigwa stati na unaenda mahali ambapo uliuliza swali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Gideoni aliona jambo ambalo si la kawaida. Gideoni akasema hapana, wacha niangalie. Amen. Akawa kuna huzuni akipepeta ngano. Ndio malaika wa Bwana anajitokeza. Maandiko yanasema malaika wa Bwana akamtokezea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Amen.
Amen.
Yaani kwanza Bwana, malaika wa Bwana alipomtokea alimpa kwanza imani, yaani ujasiri. Amen. Akamwambia wewe shujaa. Lakini mtu anakuja shujaa lakini una kitu. Mtu anakuja shujaa lakini wewe hawezi kusimamia. Lakini mtu anasema Bwana anaongea na mahali amenipata kuna mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliona labda ni wale maadui amekuja kuchukua ngano yake ameipepeta vizuri. Amen. Lakini yule alikuja na akamwambia, shujaa, nimekuona. Gideoni anasemaje? Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yanatupata? Yu wapi matendo yake ya ajabu aliyohadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia mikononi mwa Midia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yeye anajiuliza maswali. Ndiyo nimejua kwamba kweli umeniambia, lakini hii mambo tunapitia kweli. Hadi mtu akwambia amani iko nao, na wewe huna amani, huna chakula. Amen. Ndio mnaona kwamba kupokea kwetu kunakuwa kugumu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna mambo madogo ambayo shetani anatuzuia tusipate kwa kutokubaliana nayo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Gideon anaambiwa, anamuuliza maswali. Amen. Mimi ni shujaa kweli, lakini kama shujaa, lakini kwa nini napitia mambo kama haya? Kwa nini nateseka? Kwa nini ninapitia wakati mgumu hivi? Amen. Na nikisoma tangu habari na taarifa za wazee wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mimi nikiangalia zile taarifa za wazee wetu vile walikuwa wanaishi. Kwetu tulikuta mihogo ambayo si ya kawaida. Amen. Kwetu tulikuta ng'ombe ambayo si za kawaida. Kwetu ni chakula usiulize. Ndio unaona kwamba sisi tulizaliwa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chakula ilikuwa. Yaani mahali kuna chakula watu kuzana si shida. Bwana Yesu apewe sifa. Chakula iko. Lakini sasa tumejua ukweli na mvua imeenda. Shida iko wapi? Unajua hata kama kuna watu walikuwa waganga, walikuwa wanamwogopa Mungu. Hiyo ndio taarifa kaa nayo. Walikuwa wakienda na wanajua Mungu hakubaliani na hili jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo tumepata watu wajasiri, hata wamjui Mungu wala hawataki kugeuka. Yaani unajua kwetu mimi tulipokuwa utaona mtoto amekufa. Kwetu unasikia, yaani unasikia tena mzee. Matanga ilikuwa ni kusikia yaani mzee. Na anaanza kufa ukae miaka mpaka kusahau. Mimi nilikuwa naona kama watu wakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa imefika wakati kuzikana ni kawaida. Na watu mpaka wameweka mapema, maana anasema sawa, iko sawa. Hawajui tumekosea wapi jamani. Watoto wadogo wamepotea. Tumepoteza. Yaani watu wale wako wanakulana huko hadi hakuna amani. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anarudi aseme ni wapi mapenzi yako Bwana tumekosea. Ni lipi basi? Ni wapi tumeenda kinyume? Gideon anauliza, hata kama mapenzi tumeona ukweli ulitendea mababa zetu, sasa ni wapi kweli mmekosea?
Ni wapi kweli hapa niko? Unajua mimi sikuwa najua kwetu. Wacha nikupe taarifa. Kwetu nani nimezaliwa. Nikuta baba, nikakuta babu, nimekuambia mambo ya mbuzi nini, yote tulifanya. Amen. Lakini jambo lilipogeuka 2009 baada ya mamangu kuwa amechanganyikiwa. Tu hapa nikajua mama amechanganyikiwa, ametuzea, ametulea na tumekuwa kubwa sasa mama anachanganyikiwa. Nini ni mbaya? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu tukienda anasema hivi, huyu ukienda hivi, hakuna mtu mbaya, wewe ni mgonjwa, lakini kuuliza swali kila mtu anaenda na jambo lake. Ujue hapo utapata msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima apatikane mtu atakayesimama kufanya maamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndio jambo ambalo lilifanya nikawa adui kwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona kwamba kuna tatizo gani? Kwa nini mama anateseka? Nikasimama nikasema hata kama nikufa ni heri nife, lakini ukweli na ujue. Lazima uitoe nafsi yako kuwa sadaka iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengine haitawezekana kama hujajitolea. Ukiwa mwoga hautafaa mbele za Bwana. Ukiwa mwoga hautafanya jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba katika hali ya kuishi, katika hali ya kukaa, nilikuja kujua kumbe hapa naishi na kina nani. Kumbe hata nikaa hivi naangalia hapa. Si kwamba nilikuwa mlevi sana, nilikuwa mvutaji bangi sana, nilikuwa mkora sifa. Amen. Lakini hayo yote kumbe mambo mengine ulevi si wa bure. Yaani vitu vingine tunasukumiwa. Hizo ndo kazi za shetani. Yaani anakusukumania pombe, bangi, yaani you don't care maisha yako, ni utakujali. Ndio maana hata wengine sasa hivi ukiwaambia geukeni mgeuke Mungu, hana ufahamu wao ushapitishwa, hawana ufahamu tena. Maana wamewekewa kivuli cha kujua mema na mabaya bila kutambua. Amen. Mimi uzuri Mungu akanigeuka. Akanigeukia na nikaokoka. Nikajua aya, kumbe pombe yaani nilikuwa nafanya kazi 2 years. Lakini sina nyumba. Nazi, bangi, lao. Amen. Miaka miwili nikiwa naenda nyumbani na nanunua nguo pale majengo ya kwenda nyumbani, siku hiyo ndo naenda kununua, nanunua nguo ya kwenda nyumbani. Nikirudi naye sinunui nyumba, pombe. Mpaka kula kwangu ilikuwa ni shida kula. Amen. Naenda mahali kunaitwa Chani pale. Kulikuwa na vibanda vya Wakamba pale, wamekaa pale wanapika, walikuwa wanapika chapati pale, nafika pale tunakaa na rafiki yangu mmoja. Nategeshea tunakula alafu tunakwepa. Tulipe. Si kwamba hatuna pesa, hapana. Yaani shetani akitaka kukumaliza hauonagi maradhi. Amen. Ama ile kitu ambayo inaweza kuaffect, hapana, hauoni. Mtu yote anafika mahali shetani kumwangamiza hata kumregesha. Usione mtu akitembea hapa chizi amekaa hivi useme eti kupenda kwake. Hapana, hiyo kitu nakubalia na nalikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine si kupenda kwao. Wengine ni watu wanajua vile wamefanya. Kwa sababu shetani anapokuingilia yeye anapoteza ufahamu hata kuelewa kwamba kuna mtu anaanza, kuna mtu hana huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndo mimi nikageukia Mungu. Nikaanza kuona kumbe naweza kula, kumbe naweza jipikia, kumbe naweza, ndo hapo nikaja kuoa. Amen. Sasa unaona faida ambayo kuokoka, niko na familia, niko na boma yangu na bado namtukuza Bwana. Amen. Yaani ni faida hiyo nilipookoka, lakini kusema kweli kama si mimi ningekuwa 2000, ningekuwa mimi ni marehemu. Maana nilikuwa nimefikia mahali nikajua kabisa anytime can die. Lakini I'm surrender kwa Mungu, nimeishi mpaka leo. Tangu 2000, sasa 25 bonus. Amen. Sasa ukiangalia Gideon alikuwa analia sana kupata kujua ukweli. Gideon alikaa ni mtu ambaye anasema Bwana, tuambie nini? Wacha tuende tukaone anasemaje mstari wa 14 anasema Bwana akamtazama akasema, enenda na uwezo huo wako huo ukawaokoe Waisraeli mkononi mwa Midia. Je, mimi ninakutuma? Je, mimi ninaye kutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Waisraeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, Na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hujidharau. Amen. Ukiwa una mpango wa Mungu juu yako, wacha kuona ule udogo wako.
Amen.
Wacha kuona kwamba wewe hauna. Yaani wewe unaangalia vitu vya chini ya jua. Amen. Sina pesa. Alisema yeye ni maskini, kwanza yeye ni mdogo. Na unajua wadogo hawaheshimiani na wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu mawasiliano yake iko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mawasiliano yake iko na Mungu. Sasa Mungu anamwambia, hiyo usiangalie ule udogo wako. Usiangalie huo umaskini wako kama vile unavyojiangalia. Wewe unataka kuokoa watu, lakini unashindwa, unasema sasa nitaanzia wapi? Mimi ni maskini. Toa akili kama hizo. Amen. Acha kukuza mawazo yako kuona kwa jambo kubwa. Hata mimi nilikuwa mahali hapa, lakini Bwana alinipa usemi. Amen. Hakuna jambo nzuri kama Mungu amekupa usemi. Kila mahali ukifika unaanza ongea na watu wakasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo Gideon alikuwa amesahau kwamba Bwana atakupa usemi. Na wakati Bwana alipokuwa akinena Gideoni akasema, alijieleza sana, lakini Mungu hakutaka kumsikia kwa sababu anajua mimi ni Mungu, mimi ndio kila kitu. Hapa tuko kwa kila jambo, hakuna lisilowezekana. Amen.
Amen.
Labda kwa mawazo yako ndio unasema labda huyu Mungu, labda sijui nini, lakini hakuna lisilowezekana. Mimi nimemwona Mungu. Amen. Na nimetembea mahali pengi, si hapa, nimefanya huduma, naanza kupatia ni mahali nimeona Mungu akifanya mambo makubwa.
Amen.
Amen. Heri imani yako ipate kusimama kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Heri uondoe kuangalia mwanadamu. Mwanadamu ajisimame, Mungu akisimame akupiganie peke yako.
Amen.
Utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Utakuwa na njia pa kupitia.
Amen.
Utakuwa na usemi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiona kwamba unashindwa, si mambo yote ya kuelezea watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia mtu ambaye anaanza kujicommit na wewe na maombi ama kumwambia shida yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si wote. Kuna watu ukimwombea kitu anaenda kusema kwa jirani. Unalipata, nilimwambia, ndio unaona kwamba huduma za leo zimekosa uaminifu. Amen. Unamwambia ndugu yangu, unamwambia dada yangu, lakini jambo litapatikana mahali fulani. Alienda akasema hivi na hivi. Kwa nyinyi walio Kristo hamstahili. Tumeambiwa kwamba tuhifadhiane, tubebeane, tuwe advocate. Bwana Yesu apewe sifa. Maana advocate ni kumtetea ndugu yako, hata kama kuna udhaifu utaubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo udhaifu ulikuwa wa Gideoni alipomwambia Bwana, Bwana yeye ndio aliubeba. Hata wale walikuwa wanaambia wanaona wakubwa hakutaka kujulikana. Mungu alikuwa anajua ni wewe nitakayekutumia ili kuokoa wana, si nyumba yake tena, ni kuokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa wewe ni nyumba ya fulani, wewe ukiwa ni nyumba yako, wewe ndio peke yake unaweza kuiokoa hiyo nyumba, hiyo familia. Lakini usikubali kwamba eti kubalike kwa kataa. Yaani usiwe na mawazo kwamba nikienda nikiambia ndugu zangu watakubali. Hapana. Amen. Hiyo sahau. Katika ndugu si wote watakubali. Maana sisi wakati tunapoangusha ufalme wetu, sisi tumepata kibali kwa Mungu kwa kukiri kwa kinywa. Amen. Yeye hajapata kibali kwa kukiri kwa kinywa, wala hajui mambo ya Mungu. Yeye bado yuko mahali. Mtaenda wapi? Nuru na giza haviwezi kwenda pamoja.
Pamoja.
Kwa hivyo ukiona anaenda kwa njia zake, muache aende mpaka siku ataona vyema, ajue Mungu wako ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kina Meshach, Abednego, Meshach na Shadrach